Hi guys, habari yenu mzuri sana. Kama kawaida najua mmeshinda fine, thank you very fine. Kama kawaida Baba County hapa na hii inaitwa The Roundup. The Roundup. Hapa tunaongelea anything yenye imekuwa kitrend, kitu imekuwa kiongelewa pale nje. Sisi tunaileta hapa kwa limelight. Nikisema sisi namaanisha mimi nawaletea nyinyi na tunaongezea kamushene hapo kadogo, eh? By the way, happy Mother's Day kwa kila mtu. Happy Mother's Day to all women. Ni kwa kila mtu ama? Yes, kila mtu alizaliwa. Make sure umewish mzazi wako Mother's Day, kama ako hai, kama yuko hai. Watu kama sisi hatuna mama, we wish tungekuwa nao. Na sasa naona watu wanapost wazazi wao like mothers and I'm like, man, mimi wangu hata zika tumaipiga naye story because yeye alienda, but happy Mother's Day kwa wale wenye wanatambua wazazi wao, wale wenye so proud of their moms. Happy Mother's Day to all women wenye wamejifungua. Happy Mother's Day wenye wako na watoto, wenye wako na everything. Happy Mother's Day. Na pia make sure tunaomba sana kwamba mtoto wako one day atakumake proud. That's why tunakucelebrate. Kama wewe ni mama unatazama hapa, Happy Mother's Day. Tunakupenda sana. Mimi kama Baba County, Happy Mother's Day. Sina mingi la kusema, but Happy Mother's Day. Kwa hii hapa Happy Mother's Day, happy mahati hapa. Hii Happy Mother's Day watu wame pale online, watu wame wish their girl, their women, their wives, their exes, their Mother's Day, because bana kubebewa mimba miezi 9 sio mchezo, ama kubeba mimba miezi 9 kuzaa mtoto sio mchezo. So that's why I salute you. Like mimi nakumbuka moment of silence, kuna dembeshta yangu fulani 4 days, hata hajamaliza 4 days, huyo dem alienda kujifungua Nairobi Women akakufa. Alijifungua kana kufa, but mtoto alisurvive, and ndio maana pia tunashughulika nayo mambo na matanga hapa kule, ina happen pale Kibera. So si rahisi, it's not easy kubeba mtoto na ufanikiwe. Yeye alikufa, pressure ilipanda juu sana, but happy Mother's Day to everyone. Kwa hiyo nasema kwamba kuna watu wamewishiana pale, watu wako in expect Mulamwa anaweza wish ex wake happy Mother's Day. Nikisema ex namaanisha Caro Soni, mamake Kayla. Mulamwa amemwish pale and amepatia watu maswali mingi, watu wameanza kujiuliza hey! Hey? Yani Mulamwa anajua kucheza na akili ya watu hapa online. Watu wanajiuliza sasa, ako kwa mbona hajawish Ruth na amewish mamake Kayla Caro Soni? What's not happening? What's not happening? But Mulamwa ni Mulamwa, konki mwenyewe. Yeye amewish sasa, najua tutaongelea hapo, lakini all the best because pia ni mtoto wake wa kwanza, bado kuna mtoto wake huyu junior yake mwingine, but all the way it is what it is, eh? Hii wiki bado watu imekuwa moto hii wiki. Hii wiki kwanza tunasemelea mambo na jana jana tu. Peter Silasyia, MP wa Mumias, MP mkubwa, MP jina kubwa huko, kwanza pale kwa ground ameshikilianga sana. Yeye aliamua na make sure ameinvest kwa crowd, kwa audience, kwa huko. So Peter Silasyia hii wiki tena amekuja kutrend na ametrend na si na bad reason ama good reason. Jamaa karibu akuwe abducted bana. Jamaa karibu akuwe abducted. Kama unaona ni uongo, check this video.
Tuko live. You cannot come and arrest us. Yes. Wako wapi? They want to kill our member of parliament. They are putting on mask. Kila mtu akuje na simu huku. They cannot.
Officers wamemask alafu wanatafuta nani?
Yes. No, ndo hao, ndo wale, ndo wale. They want to kill our member of parliament, PK Salasya. They have not summoned him and they have come here wearing put on mask. They are armed. Here they are. Yes.
Yes, ni hivyo. Umeona ati mulamwa. Umeona Peter Silasyia alikuwa amepatikana pale kwa guest house. Ile si accommodation, that's a guest house. Wako na swali alikuja hapo na gari yenye haina number plate.
Gari haina number plate.
Gari is na number plate. You've been sent. Mumetumwa. Haina number plate. Haina number plate.
Yes. Yes. Go.
Wanataka kuchukua Mhesh. Na Mhesh ulikuwa unafanya nini huko? Eh? Meeting ya ma MP usiku, but hajaongea mpaka saa hii. Hatujui kitu alikuwa anafanya, but kama walimtrace mpaka huko end, walikuwa wanataka kumshika but hawana warrant, walikuwa wanataka tu si kumfanyia tu zile vitu. But Munesh, Munesh ni Munesh, Munesh, Muhesh, Muhesh, you are proud and you are happy that you are alive and you are because siku hizi ukisikia tu abducted, wewe kwisha bana. Ukisikia tu abducted kabla uachiliwe unakuwa umefinywa finywa. But hatujui reason, we don't know why ulikuwa unatafutwa. But swali yetu kwanza, ulikuwa unafanya nini kwa guest house usiku? Because ukiangalia pale ni guest house nakaa kuna kelele, it's like apartment na iko na ka BNB mahali. But anyway, tuachie Mungu. Na hii wiki pia pale kuna hii club yenye inakuanga na maboy, wale maboy wa ha, ha. Sisi kama muona mavijana wale wana dancing. So hii wiki kuna boy fulani ameuliwa, anaitwa Blue Jacket. Mbona anaitwa Blue Jacket ama Danches? Alikuwa anaitwa Blue Jacket ama Danches. So Danches ni boy amesaidianga kupromote hiyo club. Hiyo club inaitwa VVIP Rooftop. Sijajua mali inakuanga, but it's very famous. Tuna mastingo zinakuanga hapo mpaka wanashare huko majuu because of maboy wanaitwa Blue Jacket. Huyu ni boy anaitwa Blue Jacket. Sasa inasemekana aliuliwa na bonsa. Story ilikuwa hivi, wacha niambie vile story ilikuwa. Huyu boy alikuwa kama kawaida, dance zake zote hiyo dance solo. It's very rare umpate hata na msichana ama ana dance na mtu. Na watu peke yake, akiziondoka, akizitoka tu mapanga le, mapanga le. So alikuwa na dance and then wakakorofishana na mwenzake hapo tu kwa hizo ma dance floor. Ile kubishana kidogo kidogo hivi, mdomo ikazidi sana, wakasema sasa wacha itembee, wacha itembee. Sasa hapa ni ngumi ngumi. Ile kutembea kidogo, Bonsa akakuja. Bonsa naye kukuja hakusikia both side story, akachukua tu boom moja, na bahati mbaya mwenye alichukua ni Blue Jacket, jamaa anaitwa Danches. Na hapo ndo akaanza kumtandika, akamtandika. Fununu zinasemekana ya kwamba walikuwa wanataka kuficha hiyo mwili, kitu kama hiyo, but boy akapatikana akiwa amekufa. So online imeleta mashida. Kwanza mavijana ama Gen Z wameleta shida sana. Na ma Gen Z ni hatari. Wamesema nini nini. To that story wameleta Eric Omondi kwa hii story. Eric Omondi nani? Kuna kumbuka kuna kati Eric Omondi alienda kwa hiyo club akadance. Alikuwa na alienda na ex wake, I think ex wake, but mtu bibi yake wakati hii mwaka tu wakadance pale. Sasa Eric Omondi pia alikujanga kwa club. Sasa unaanza kusema Eric Omondi au aingilie kati awasaidie. Kwa hii wiki nakwambia Kamba Festival ilifanyika pale. Kamba Festival inaendanga tu pole pole ikishika tu. Nicholas Kioko, wherever you are, big up. Wewe ni ule msako na akili bana. Ulianza na interview na masimu ya kwanza. You know, Nicholas Kioko alianzanga na simu ya Redmi. Sitaisahau. Redmi. Tukikwanga na hizo maere ilikuwanga Redmi, ilikuwanga ni mimi, Eve Mungai. Eve Mungai alikuwa na Trevor, alikuwa anatumia Redmi Note 9, mimi nilikuwa na Note 9 pia, Nicholas Kioko pia. Sasa yeye alianza from simu and now the guy is doing amazing. Yeye wameshikana pale na some Kamba community leaders and wanafanya amazing. Walikuwa na show pale, ilikuwa Carnival, was it Carnival? Na ilishika. Prince Indah aliperform, it was a Luo versus Luo and Kamba collabo. Oga Obinna akakuja akaua, yani wasanii wote walikuja, church ile alikuwa pale, vitu zilikuwa kali, yani kila kitu ilikuwa inaenda. And leo tufanye tuongea, Prince Indah tena bado ako, is it kuna hii club iko Kisumu yo wana Obinna. Obinna ameenda kisell ticket kila mahali bana. We sema kujituma. Obinna kwanza alikuwa na make sure all my friends should buy ticket. Akaenda kwa Mani Dior, akakuja kwa Bolo Spoke, Bolo Bespoke, akakuja kwa Bolo, kuna Bolo Spoke na kuna Bolo, akauzia Bolo, akauzia anaenda kiuzeuzea wasee ticket, na ticket ni 100,000 kwa watu wanataka hizo ma VIP. Hapo huwezi patikana. Watu kama sisi wa regular tunangoja tufinyane hapo kwa gate ni 2,000. Anyway, it is what it is. Yes. Hapo bado tukiendelea kwa break kidogo nikikunywa maji. Kwanza my dream of this roundup Tunaanza na hapa, maybe next month God willing tutapata karoom yetu sasa kazuri. Unajua hapa kuna ka bedroom hapa. Sasa hizi shoot usiku, maybe mtoto anataka kulala, but anyway, Fan Sugu, sijui inakuanga ni fan ama nini, but Fan Sugu ameamua kutattoo Pluto, ameamua kuandika Pluto. Na yani imagine msichana anaweka Pluto, ameandika hapo Pluto, na hiyo maua amechora, hiyo maua inakuanga maua divorce. It is a yellow flower, but kwa hiyo ngozi yake ingekuja yellow because ingekuwa ambassador, that's why inakuja black, but that's a yellow color ya divorce, but akaandika Pluto. Pluto amefurahi, but msichana ako fiti, kila kitu, everything. Mimi niko na swali sasa kwa huyu msichana, uko na boyfriend yako, unaenda mnakaa hivi, mmeshamaliza maybe mechi ama nini, alafu bado umekwama na tattoo ya Pluto. Pluto hakujui. Bado kuna watu wameanza kufanya campaign za election. Campaign zimeanza mapema. Sasa ni kutumia mbinu ya kupata wana, mbinu ya kupata kura, mbinu ya kuingia kwa ma Gen Z. I'm talking about Martha Karua. Martha Karua this time ali make sure lazima atatoa ngoma na Wakadinali, Rongrende. Eh? Hizo magani mawezi wanaleta dance na mimi. Kama unadhani ni uongo, check this video. Huu ni Martha Karua ameamua kuenda studio. Mimi nangoja ngoma itoke. Utakuwa unasikia ngoma inaitwa Martha Karua Wakadinali yo Rongrende. Sisi ndio machachari tunafanya kila kitu. I can't wait. Si kama ilienda kwa promote, but that's how politician works. Wakati kama election iko karibu, kwanza wameanza mapema, wanaingia kwa ground. The only way ya kuingia kwa ground ni kushika Wakadinali. Finally, last but not least, kuna madama anaitwa Lydia Wanjiku. Lydia Wanjiku amekuja online na amekashifu wale maex wote walikuwa na date Jimal Rohosafi. Jimal Rohosafi, unajua tena amekuwa akitrendi juzi because of her Rwandese girlfriend. Akakuja akasema wakati Amira alikuwa na Jimal, akatoka kwa Amira, akatoka Amber Ray akaingia, Amber Ray akafilisha Amira, kitu kama hiyo, akamfilisha. Saa hii wakaingia tena wakachukua wengine. Unajua Jimal anataka akiwa change, nakwambia pesa otas man. Sasa amefika kwa huyu, sasa kuna watu wameanza kuwa na machungu nini, akasema acheni Jimal aishi maisha yake. That's wacha jamaa aenjoy. Kwani haona hamna akili? Mtu akiatua mbona unaenda? Unaambia ule mtu ako na mtu na bado unaenda. Kama unadhani ni uongo, check this.
Jimal amefanya. We women need to start holding ourselves accountable for the things that are thrown at us. Umejiingiza kwa box ya mwanaume na unajua history yake. Amber Ray aliingia box ya Jimal, akisikianga venye Jimal anaongelelea Amira vibaya to a point that they had to go war to war. Eh? After all that went ahead online, Wangare aliingia box ya huo mtu na akamuzalia. And now same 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 injection, right? Alafu kuna kaka Rwandese. Sijui ni kajui kusoma kizungu kaona comment section ya watu ama what's the problem? Na ameanza kumuita my husband, my husband. If a man can play house with as many women as he wants, why would he act right? Why would he settle with one? Kama wanawake wanajithrow at him left, right and center. Ukijuanga history ya huyu mtu. So it's time as women tuache kuvictimize kusema oh.
Na ni hivyo, inaitwa mini episode, mini podcast ya The Roundup. Na kama unapenda, hit the button, subscribe, na pole pole tu, pole pole tu, we'll gain, tutafika tu pale. Otherwise, until next time, Baba County, thank you for watching video zetu za Patanisho. Thank you for watching video zetu za Pastor Ng'ang'a, video zetu za Baba County Deliveries, video zetu za Baba County Initiative yenye tunalishanga watoto pale Kibera, video zetu za nyumba za inaitwaje za blog ya leo tunapika nini, leo tunafanya nini. And thank you so much for watching. Until next time, bye bye.